Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe, like, comment, share. Andamana pamoja nami hadi tamati. Huyu Rais Ruto, huyu nilisema na bado narudia kwamba iwapo bado kuna Mkenya wowote anaamini huyu Rais William Ruto, huyo Mkenya anafaa kufanyiwa matibabu ama makaguzi ya akili, kwa sababu huyu ndio rais ambayo anatumia zaidi ya bilioni 1.3, 1.3 billion. Hebu piga hesabu Mkenya, wakati Mheshimiwa Rais anaweza manage kutumia zaidi ya bilioni 1.3 ya kujenga kanisa. Unajua Ruto hayuko serious na maisha yako kama Mkenya. Wewe Mkenya anayesabikia Mheshimiwa Rais huyu William Ruto, hujui ni kitu hipi ama kitu gani unafanya we mwenyewe kama mwananchi. Bilioni 1.3 ni pesa kubwa sana, ama ni pesa ndefu zaidi ambalo imetosha kuajiri walimu ya CBC. Kando na walimu ya CBC, bilioni 1.3 imetosha kuajiri madaktari ili tukuwe na madaktari ya kutosha katika kwenye mazahanati ya serikali. Isitoshe, bilioni 1.3 ambayo rais anadai anajenga nayo katika kwenye kanisa kule Ikulu imetosha kuajiri manurses ya kutosha katika kwenye zahanati zote za serikali. Ndugu yangu Mkenya, nataka tu tukue tu open na tukue mambo ambayo wanazungumza tatizo letu kama wananchi, tuache kukuwa mashabiki na viongozi kama William Ruto. Huyu rais William Ruto, huyu tu rais anadai ya kwamba anajenga kanisa ndani ya Ikulu ambayo inaweza kubeba waumini zaidi 8,000. Swali nyeti, makao makuu wa rais Ikulu ni mahali ambayo inalindwa zaidi. Swali ambalo nauliza, hawa waumini ambao watakayoshiriki katika ndani ya kanisa hili ambayo inajengwa na zaidi ya bilioni 1.5, nukta tatu samahani, wataendaje kuabudu katika kwenye ile kanisa ambalo thamani yake ni bilioni 1.3? Isitoshe ndugu yangu, rais anatuona sisi ni wajinga zaidi. Huyu Rais William Ruto anatuona sisi ni wajinga sana. Sasa huyu Rais Ruto anatuambia ya kwamba tumezungumza zaidi juu ya hii bilioni 1.3 ya ujenzi ya kanisa kule Ikulu. Sasa hela hizi ni hela zake. Sasa Ruto atoe pesa yake ya biashara yake ama mshahara yake ambayo amesanya tangu akuwe naibu rais, akawa rais, akawa mbunge, akawa minister, ikafika bilioni 1.3. Sasa anajenga naye kanisa kule Ikulu ambalo inafaa, yani idadi ya ile kanisa inafaa kubeba waumini zaidi ya 8,000. Yaani kuna kitu moja tukue tu kweli. Ikulu sio shamba ya Ruto. Ikulu sio shamba ya huyu Rais William Ruto. Ikulu ni mali ya umma. Inamaanisha kwamba William Ruto baada ya miaka 5, 2027, Ruto hatakuwa Ikulu. Ruto atakuwa ya kwamba ameondoka, ameenda kule kwake Sugoi kufanya siasa na kupiga kura. Na iwapo hatarejea kama rais, Ruto atatoka Ikulu na Ikulu itabaki ya rais mwingine kwa sababu ni public land. Ndugu yangu, nataka tu tukue tu sawa, kwa sababu Ruto anatuona sisi ni wajinga sana. Unajua huyu rais wetu William Ruto anatuona sisi ni wafala zaidi. Hebu piga hesabu. Ikulu ni mali ya umma. Kisha Ruto anasema kwamba amechukua pesa zake bilioni 1.3 anajenga naye kanisa, kwa sababu kanisa aliyopata kule ni kanisa ya mabati. Ruto anatuona sisi wajinga. Ruto, sisi si wajinga. William Ruto, sisi si wajinga. Na ningependa kukufahamisha Mheshimiwa Rais, sisi sio wajinga, Na namna ulivyokuwa ukizungumza wakati wa kampeni ya kwamba wajinga wameisha, nami pia nataka nikuarifu Mheshimiwa Rais, hakuna mjinga leo hii Kenya. Ndio maana chochote ambao unafanya ndani ya serikali lako ya kutupambaza na kutudanganya, tunakuambia ya kwamba haifai na haiendi hivyo, Mheshimiwa Rais. Sasa Ruto atoe pesa yake kwa mfuko, inamfaidi nini? Unajua kanisa hili ingekuwa najengwa kwake kule nyumbani Sugoi, hakuna mtu angeteta kwa sababu shamba ni lake. Unajua kwamba shamba ni lake, anajenga kwa shamba lake na kanisa ni lake, hakuna mtu angeteta. But how comes public land, public property, unatuambia sasa umechukua hela zako unajenga naye kanisa? Ruto, sisi wajinga? Mheshimiwa Rais, hakuna mjinga Kenya. Mheshimiwa Rais, tunakujua, tumekujua, tumekusoma, tumekunauo ya kwamba wewe ni mtu aina gani. Tumekujua na tumejua siasa zako. Huyu ndio Ruto mmoja, huyu rais wetu, huyu rais Ruto tu mmoja. Huyu Rais William Ruto mwaka wa 2023 rais alialikwa kule Marekani. Huyu rais mmoja tu, huyu rais akaalikwa na Joe Biden kule Marekani, akatuambia kwamba ukialikwa kule Marekani na rais wa Amerika wanakusimamia gharama. Kisha tukajaribu kupiga mbinu, tukajaribu kupiga mbisi na kupekua hapa na pale, tukapata ya kwamba hakuna aliyesimamia masuala ya usafiri ya ile ndege Mheshimiwa Ruto alitumia. Kisha akakuja kuambia, oh, serikali ya Amerika ilimkana, akasema kwamba hatujahusika na mambo ya kubeba Mheshimiwa Rais wenu William Ruto, mambo ya transport ni yake, kila kitu ni yake. Kisha Ruto tukajaribu kupiga hesabu ya ile ndege, ilikuwa ni milioni 280. Tulipojua rais akaja akatupambaza ya kwamba yeye halipewa ndege na marafiki zake. Yaani kuna marafiki rais walichanga pesa milioni 10, wakamwambia lete milioni 10 tukupe ndege, kisha zingine hakalipiwa na marafiki zake. Swali ambalo ungepaa kuuliza wakati huo, hao marafiki ya rais ni nini wanapata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu mimi ni rafiki yako, kuna kitu ambacho lazima nipate ndani ya uongozi wako. Siwezi wekeza hela yangu kwako kama hakuna kitu chochote ambaye napokea. Ndivyo nasema hivi wa Kenya. Rais William Ruto ametuzoea. Huyu Rais William Ruto ametuzoea kutudanganya. Wakati tunajua yale ambayo inafanyika State House, anakuja na mbinu mbadala kutupambaza. Hakuna mtu anapinga ujenzi ya kanisa, but tunauliza for what benefit? Wakati wananchi wananungunika, elimu ya CBC haiendi vizuri, capital education capitation haiji kwa wakati ufaao. So kama capitation ya education, ile funding ya elimu haiji kwa wakati ufaao, lakini kuna hela ya upusi ya kuwekeza majengo ati ya kwa na kwamba tunajenga ikulu. Mheshimiwa Rais William Ruto, sometimes kuwa tu genuine kama rais aliyechaguliwa na wananchi. Kuwa tu genuine kabisa, useme kwamba hizi vitu ambavyo ninapea kipaumbele haifai kwa Mkenya. Sasa rais anatuona sisi ni wajinga sana, ati hii ni pesa yangu. Ruto, kama chakula Ruto anakula ni yetu, nguo Ruto anavaa ni yetu, gari Ruto anatumia ni yetu, nyumba yenye Ruto analala ni yetu, sabuni yenye Ruto analala ni yetu, so credit yenye anatumia ni yetu, simu yenye anatumia ni yetu. So Ruto kuambia atoe 1.5, 1.3 billion anajenga ikulu kanisani, then sisi tu pia tuseme Ruto anajenga ikulu, anajenga kanisa ikulu. Ikulu ambayo mahali ambayo inazingirwa na ulinzi wa hali wa juu, ni wakina nani wataenda kuomba hapo? Au watu zaidi ya 8,000 watapitaje wakienda kuabudu Ruto? Mimi nakwambia Mkenya, huyu William Ruto hafai kukuwa hata MCA. Mheshimiwa Rais hafai hata kukuwa mzee ya mtaa, kwa sababu hakuna chochote ambao wewe mwananchi unaweza pata kwa mikono ya Mheshimiwa Rais. Never. Rais anachukua vitu hafai, ndiye anapea kipaumbele. Zile vitu ambazo zinafaa wa Kenya hayana haja. So ni nini unataka kwa William Ruto? Then wewe na akili zako O mtoto wetu. Ruto sio mtoto. Mheshimiwa Rais ni kiongozi, Mheshimiwa Rais ni baba, Mheshimiwa Rais ni babu. So Mheshimiwa Rais anafaa kufahamu ya kwamba yeye kama kiongozi wetu, kiongozi wa taifa, anafaa kujibisha ama kujibishwa na yale vitu ambavyo anafaa kutekeleza. Si jambo la upusi. Na ita upusi kwa sababu hekalu ya zaidi ya bilioni 1.3 hatufaidi. Kisha unajenga kwa shamba yetu ya Ikulu ambayo si shamba lako. Tena unatudanganya ati zile hela ni zangu. Ruto. Ruto si usio wajenga. Ndio maana nasema Mkenya, tafakari ya babu. Asiyesikia la mguu afunjika guu Mkenya. So kama usikii la mguu utavunjika guu. Tafakari ya babu Mkenya.